Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Tuko katika mtaa wa Kangemi na tulikuwa katika harakati za pita pita za hapa na pale, tukakutana na dhehebu hili na ni kwamba kuna mtoto ambaye anabatizwa, ila tumejaribu kuchunguza tukaona kwamba kile kitendo ambacho kinafanyika hapa, ukiangalia hizo video ambazo tunaweka hapo ni kwamba kinamweka huyu mtoto katika hatari. Kwa hivyo ningependa tu tuzungumze na mmoja wao aweze kutuelezea ni nini ambacho kinafanyika hapa. Kwa hivyo ningependa tu tuzungumze kidogo. Ningependa kwanza ujitambulishe.
Kwa majina najulikana kama Isaac. Hapa tuko kwa kubatiza mtoto.
Hili dhehebu linaitwaje hili dhehebu?
Naitwa New Samaria Church Fire mwisho. Iko Kangemi.
Huyu mtoto ambaye anabatizwa ni wa miaka mingapi?
Sasa miaka paka labda mama kuja aseme mwenyewe, juu mimi ni mgeni.
Okay. So huwa inafanyika hivi kila wakati?
Au huwa inafanyika hivyo, tukibatiza mtoto huwa inafanyika, anatembezwa ili akuwe free kutembea na wenzake hivyo hivyo.
Na tumeona baadhi ya video kule nje, ile design huyo mtoto anarushwa juu haimweki katika hatari.
Haiwezi mwathirika mahali popote, anawekwa free, asikuwe muoga, hata akirushwa juu akianguka asikuwe muoga yoyote.
So after hii hapa mnaenda wapi? Baada ya hapa mnaelekea wapi?
After hii tunaenda hapa, ndio hivyo tunaenda kwa kanisa kumaliza kila kitu.
Okay. So hiyo atakuwa amebatizwa, story imeisha.
Hii atakuwa amemaliza kila kitu, ako kamili sasa.
Okay. Sasa nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Naam. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia. Anasema kwamba hiyo ndio taratibu katika dhehebu hili ni kwamba mtoto anapobatizwa la sharti arushwe juu ili kumtoa ule uoga. Kwa hivyo bado tutafuatilia hii story.
Kwa majina naita Evelyn Imali nikiwa karani wa diocese. Kanisa ni New Samaria Fire mwisho.
So tumeona mtoto anarushwa rushwa juu, ni nini kinafanyika hapa?
Hapa tuko katika ugeni wa kuombea mtoto, na kawaida yetu tukishamaliza ibada lazima tutembee kwa barabara tukisherekea.
Tumeona ni hatari sana, hata watu wanashangaa pale kwa njia, wakati mtoto anarushwa hivyo na ni mtoto mdogo, haimweki katika hatari.
Hawezi kuwa katika hatari kwa sababu wale ambao wanarusha juu ni watu ambao wamejitunza, na kulingana na sheria ya kanisa hao ni watu wametengwa kwa ajili ya hiyo kazi.
Kwa hivyo hakuna vile anaweza kaanguka.
Hakuna hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Sasa nashukuru kwa muda wako. Majina utuambie unaitwa nani?
Naitwa Judith Hosea. Mimi ndo juu kwa mtoto yule msichana wangu. Kwa siku ya leo tumekuja huku Kangemi kwa sherehe ya mtoto.
Huyo mtoto ako na miaka mingapi ama miezi mingapi?
Mwezi moja na nusu.
Mwezi moja na nusu. Na ni batizo yake ama ni nini kinafanyika?
Batizo.
Anabatizwa. Na tumeona akirushwa juu sana. Amhofii kwamba anaweza kaanguka aumie ama Mungu amemfunika?
Malaika wa Mungu amemfunika. Akaona uwepo wa Mungu.
Okay. Kwa hivyo umesema kuna mwezi mmoja. Okay. So sherehe yake imemalizika hivyo, amebatizwa.
Sherehe yake sasa imemalizika, sasa ako free, anaweza enda mahali popote pale alikuwa amefungwa.
Okay.
Sasa yako free, amefunguliwa kanisa.
Okay. Sawa sawa. Kanisa linaitwaje?
Samaria.
New Samaria.
New Samaria. Okay, sawa sawa, nashukuru kwa muda wako. Nizungumze labda na huyu mzee kidogo.
Ndio.
Mzee, ningependa tu jitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Obet, katika mshiriki wa mzamini wa Samaria, New Samaria.
Okay.
Yeah.
So hii ndio design ya batizo huku, hakuna batizo ingine kando na hii.
Kuna ya kando na maji. Tunapatisanga tena kwa maji ikiwa sasa mtu amefika umri ya mtu mkubwa.
Na sasa tumeona huyu mtoto ni mtoto mdogo na vile anarushwa inamweka katika hatari kwa sababu tunaambiwa kwamba ako na mwezi mmoja.
Sasa hivi inamaanisha waumini wamefurahia na wamemweka wakfu.
Kando na waumini, tuongelee kuhusu mtoto. Mtoto ako katika hatari kwa sababu tunaona anarushwa na watu wengi, anarushwa, anarushwa, muoni kama ni hatari kwake?
Si hatari kwa sababu hawezi anguka, anashikiliwa.
Okay.
Hawezi kurusha watupe, waachilie.
Okay. Na hachoki kwa sababu ni mtoto.
Na hachoki.
Yeah.
Anakuanga sasa ametakaswa.
Okay. Sasa nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni kauli zao, wanasema kwamba hiyo ndio kanuni ambayo huwa inafuatwa wakati mtoto anabatizwa, na ni kwamba mtoto huyo hawezi akapatwa na madhara yoyote, na wakati ambapo anarushwa juu hivyo inamaanisha kwamba anatolewa uoga na anafunguliwa vifungo vyote alikuwa amewekwa, kwa hivyo anabaki akiwa huru. Mtazamo wako pale kwenye comment section. Naitwa PR mkipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu.